Karibu Ayo TV katika uchambuzi wa magazeti Agosti 18, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mwananchi leo limeandika serikali kuchunguza mali za vigogo 500, wamo mawaziri, wabunge, makatibu wakuu na wakurugenzi. Kairuki asema walikuwa wanahakiki 2% tu ya viongozi wanaojaza fomu. Habari nyingine katika ukurasa mbele inasema wasanii wa Original Comedy wakamatwa wahojiwa polisi. Lissu atumia saa 2 kupangua hoja kortini. Lakini katika ukurasa 5 kuna habari ambayo imeandikwa vigogo 7 NIDA kortini kwa makosa 27, Jaji Lubuva akana kupokea maelekezo kutoka kwa rais. Lakini tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa ambaye anasema wanafunzi hewa 2000 vyuo vikuu walipwa shilingi bilioni 3.8. Na tukiangalia habari hizi katika ukurasa wa ndani, habari inayosema serikali kuhakiki mali za vigogo 500. Kama kuna vigogo waliodanganya katika kutangaza mali zao, kiama chao kinakuja baada ya serikali kujipanga kuhakiki utajiri wa viongozi 500 katika mwaka wa fedha 2016-2017, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa serikali ya awamu ya 5 kupambana na ufisadi. Tamko hilo lililotolewa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma Angela Kairuki limekuja miezi 6 baada ya Jaji Salome Kaganda ambaye ni mwenyekiti wa Sekretarieti ya Maadili ya Umma kulalamika kuwa kuna mawaziri na manaibu ambao hawajazi fomu za kutangazia mali zao na kutaka waadhibiwe. Jana Kairuki alisema uhakiki wa mali hizo utawahusu viongozi ambao wamekuwa wakijaza fomu za kutaja mali zao, akiwemo rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, makatibu wakuu wa wizara pamoja na wakurugenzi na wote watakaokumbwa na ukaguzi huo. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu huu wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi, kuna habari inasema Jaji Lubuva akana kupokea maelekezo kutoka kwa rais. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva amesisitiza kuwa kikatiba tume hiyo ni huru na kiutendaji yeye hajawahi kuitwa na rais kupewa maelekezo yoyote wakati wa uchaguzi mkuu. Akijibu maswali wakati wa mahojiano maalum na waandishi ofisini kwake juzi, Jaji Lubuva alisema yeye pamoja na wakurugenzi na makamishna wa tume walifanya kazi kwa uadilifu mkubwa, kwani walikuwa wakitangaza matokeo ya uchaguzi na kuyatangaza kwa uwazi kadri walivyoyapokea. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inasema Lissu atumia saa 2 kupangua hoja kortini. Tundu Lissu ambaye ni wakili wa mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya jana alitumia muda wa saa 2 kupangua maombi ya wananchi wanne wanaopinga matokeo ya uchaguzi mkuu yaliyompa ushindi mteja wake. Kesi hiyo imeanza kusikilizwa tena baada ya mahakama ya rufaa kufuta uamuzi wa mahakama kuu uliopitia mbali hoja ya kupinga matokeo hayo ambazo ziliwasilishwa na wafuasi wanne aliyekuwa mgombea wa jimbo hilo Stephen Wasira CCM. Jaji Mohamed Gwae wa mahakama kuu alitupilia mbali kesi hiyo baada ya kukubali pingamizi la Lissu kuwa wafuasi hao hawakuwa na haki ya kisheria kufungua kesi hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi inasema wanafunzi hewa 2000 vyuo vikuu walipwa shilingi bilioni 3.8. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema vyuo vikuu 31 nchini vimegundulika kuwa na wanafunzi hewa 2192 ambao wamelipwa shilingi bilioni 3.8. Baadhi ya vyuo hivyo ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DISM, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KIU, Chuo Kikuu cha Usimamizi wa Fedha IFM na Chuo Kikuu cha Elimu Dar es Salaam DUCE. Alisema kutokana na hali hiyo kuna kila dalili ya kuwepo kwa mtandao unaofanya udanganyifu kwa ajili ya kupata fedha za ziada nchini ya mwamvuli wa mikopo ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini na kwamba uchunguzi zaidi utafanyika kubaini. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika NIDA yote ya zamani mikononi mwa Pilato, matumizi ya shilingi milioni 900 ya waponza. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema Masanja atafutwa, kina Joti wakidhaminiwa. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 2. Wakuu wa shule 120 matatani kwa kuweka wanafunzi hewa. Habari nyingine inasema wahitimu vioni bado walamba mikopo. Bwana harusi aingia mitini kanisani. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 25. Bomoa bomoa kando kando ya Tazara yaja, ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 5. Na tukimalizia na habari za michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele, kuna habari inasema Azamu ya maliza ubabe Jangwani. Ni habari hii ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 40 Mwa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa ndani, habari inayosema wakuu wa shule 120 wamchokoza Magufuli, wachomeka wanafunzi hewa 7800 fedha za elimu bure licha ya onyo ya rais. Jumla ya wakuu wa shule za msingi na sekondari 123 kutoka wilaya mbili tu nchini wameingia matatani baada ya kubainika kuwepo kwa wanafunzi hewa 785 katika orodha ya malipo ya fedha za mkakati wa elimu bure katika jumuiya zao kufuatia ukaguzi. Kugundulika kwa wanafunzi hewa hao katika ngazi hiyo ya elimu ya chini kunakuja siku chache tangu akihitimisha ziara yake mkoani Mwanza. Rais John Magufuli alisema anafahamu kuna walimu wakuu ambao wanaingiza majina feki kwenye orodha ya shule zao ili kupata fedha nyingi zaidi kutoka serikalini. Kubainika kwa wanafunzi hewa hao kulitangazwa jana jijini Dar es Salaam na Arusha katika mikutano baina ya maofisa wa wilaya hizo na waandishi wa habari. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi aliwaambia waandishi wa habari jana kuwa kutokana na ugunduzi huo, manispaa ya Kinondoni imewaagiza katibu tawala, mkurugenzi wa manispaa hiyo kuwavua madaraka walimu wakuu wapatao 90 waliohusika na upotevu wa shilingi milioni 70 baada ya kuwanufaisha ruzuku ya bure wanafunzi 5996. Aidha, walimu hao ambao ni wa shule ya sekondari 68 na msingi 22 wametakiwa kuzilipa fedha zote ambazo zimesababishia hasara serikali kwa kipindi cha Januari hadi Julai mwaka huu. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamtafuta Emmanuel Mgaya Masanja mkandamizaji baada ya kuwakamata, kuwahoji na kuachia kwa dhamana waigizaji wenzake wanne wa kundi la Original Comedy kwa kosa la kuvaa sare za jeshi hilo jijini Dar es Salaam. Mwishoni mwa wiki iliyopita kundi hilo lilivaa nguo zinazofanana na sare za polisi wakati ya harusi ya Masanja mkandamizaji. Kaimu kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Hezron Ngimbi aliwaambia waandishi wa habari jijini jana kuwa wasanii hao walikamatwa juzi saa 10 jioni. Aliwataja waigizaji waliokuwa wakishikiliwa na jeshi kabla ya kupatiwa dhamana jana kuwa ni Lukasi Lazaro Joti, Sirius David, Alex John na Isaya Gideon. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema waliohitimu vyuoni bado walamba mikopo. Vyuo vikuu 29 nchini vimejikuta matatani baada ya ukaguzi kubaini vina wanafunzi hewa 2192 ambao kwa mwaka wa fedha wa 2015 2016 pekee wametafuna shilingi bilioni 3.85, baadhi yao wakiwa wanalipwa licha ya kuhitimu masomo miaka 4 iliyopita. Kutokana na hali hiyo, serikali imevitaka virejeshe fedha hizo ndani ya siku 7 kuanzia jana, na kwamba madudu waliobaini yamefanya sasa wapange kufanya ukaguzi wa hesabu za miaka ya nyuma katika vyuo hivyo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Profesa Joyce Ndalichako alisema vyuo hivyo ni kati ya 31 vilivyofanyiwa ukaguzi kwa awamu ya kwanza kati ya 81 vilivyopo nchini. Habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema NIDA yote ya zamani mikononi mwa Pilato. Mkurugenzi wa zamani wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake 7 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 27 zikiwemo tuhuma za kuhujumu uchumi, matumizi mabaya ya madaraka, kula njama na kuisababishia mamlaka hiyo hasara ya zaidi ya shilingi milioni 901. Mbali na Maimu, washtakiwa wengine ni Avelini Momburi, Benjamini Mwakatumbura, Josefu Makani, Asteri Ndege, George Ntalima, Sabina Raymond na Saveri Kayombo. Washtakiwa hao waliosomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu Respecial Mwijage. Tukimalizia na habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa 11 inasema TCRA yasema atakayetengeneza akaunti ya uongo kukiona. Mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania TCRA imeendelea kuwabana watumiaji wa mitandao wanaofikia milioni 17 nchini kwa sasa baada ya jana kutangaza kuwa yoyote atakayebainika ametengeneza akaunti kwa taarifa ambazo sio zake atakiona. Wakati mamlaka hiyo ikisema hivyo, wapo baadhi ya watu ambao wametengeneza akaunti za mitandao na kuingilia mitandao ya watu mashuhuri kwa lengo la kulaghai na kutapeli watumiaji wengine. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika vigogo wa 8 NIDA kotini da, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Vyuo 31 vyatafuna fedha za wanafunzi hewa, ni habari hiyo ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa 4.
wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini kuna habari nyingine inasema uuzwaji kampuni ya TBL Group ngoma nzito, Maalim Seif Shein gumzo mitandaoni kutopeana mikono. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo nalo limeandika mahojiano maalum, Msekwa asema Lowassa hakukosea kuhama, asema hata hivyo nguvu zilibaki CCM ni sawa na alivyoondoka Mrema. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema Mrema ataka TLP kuungana na CCM, waliokuwa mabosi NIDA kizimbani wakabiliwa na mashtaka 27. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo katika ukurasa wa mbele leo umeandika ukuta waitikisa serikali, maandalizi ya shika kasi, polisi ya mnasa kigogo Chadema. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Vigogo 8 NIDA kotini, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wanafunzi hewa watafuna bilioni 3 vyuo shule za sekondari msingi vya husika. Tukimalizia na habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, kuna habari inasema 2% mali za viongozi zakaguliwa, Mafuru asema serikali inaua taasisi zake. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Azam FC yaweka rekodi mpya. Na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele limeandika fedha za Magufuli zaanza kutafunwa, ni za elimu bure, walimu waongeza wanafunzi hewa, Kinondoni na Arusha wagundulika zaidi ya 6900. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Ndalichako asema waliotoa mikopo hewa warejeshe, ampa siku 7 asitisha mikopo ya wanafunzi 2192 wa vyuo vikuu. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa mbele limeandika vigogo NIDA kotini da, yumo mkurugenzi mtendaji, viongozi wa ngazi ya juu wapatao 6, wengine wakabiliwa mashtaka ya kuhujumu uchumi wakosa dhamana. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Wanafunzi 2192 wafutiwa mikopo, Ndalichako avipa siku 7 vyuo vikuu kurejesha fedha haraka. Habari nyingine inasema Chadema kanda ya kati mguu sawa kwa ukuta, JPM wakimbiza wafanyabiashara jengo la Machinga Complex. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Wembe na gazeti la Amani, ambapo kama mnavyoona gazeti la Wembe katika ukurasa wake wa mbele lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma, lakini pia gazeti la Amani katika ukurasa wake wa mbele kama mnavyoliona lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile unaweza kusoma lina story tu nyingi. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Bingwa leo limeandika Mo mambo ya Iva Simba, mchakato wa mabadiliko wa Iva Januari itakuwa neema tupu Msimbazi. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Akilimali ni malaika au shetani Yanga, alivua kofia Yanga ikapigwa 5, kalianzisha tena ngao imeyayuka. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Azamu ya Edwaza Yanga yatwaa ngao ya jamii, kesi ngoma bado mbichi Yanga. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema safi vijana, viwango vya mata blind vya mkuta Mourinho. Na pia kuna habari inasema ni majanga juu ya majanga Arsenal. Ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele, habari ambayo imepewa kipaumbele inasema chongeni tena. Kuna habari pia nyingine ambayo inasema Simba mbona fresh Mo kumwaga noti, Cannavaro atoboa siri. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari ambayo inasema hii kali, Diego Costa sasa ibuka na kashfa mpya kwa marefa. Ni habari ambayo imepewa kabisa kipaumbele na imeandikwa kwa kirefu zaidi na unaweza kuisoma kwa undani zaidi. Na gazeti la Mwanaspoti linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na TV, lakini endelea kutumia Vodacom kwani bado kuna mabilioni mengi tu kutoka Vodacom kupitia promotion yao ya Kamata Mpunga. Kazi yako mtu wa nguvu ni kutuma tu SMS neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali kutoka Vodacom. Na unaweza kujishindia fedha taslim kutoka Vodacom kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 pamoja na milioni 20. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.